Shukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa na sali, unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Isiye moyo wangu matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima ukanifuta machozi. Asante Baba, hata shukurani zangu, shukurani zangu, na shukurani zangu,
Shukurani zangu, asante Baba.
shukurani zangu,
Aibu umefuta, fedheha umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli.
Aibu umefuta, fedheha umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia,
Mimi ndo yule ambaye
nilituka na kwa dharau kwisha habari yake.
wakasema Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila kwa huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako we Baba. Hey, shukurani zangu, hata shukurani zangu, oh, shukurani zangu.
Asante Baba, asante.
Na mtazamaji, ni muziki unaashiria kwamba tayari mwanamuziki, mtayarishaji, lakini pia mtunzi Goodluck Gozbert yuko ndani ya nyumba kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Kikubwa ni kuhusiana na maendeleo ya muziki wa injili hapa nchini, lakini tu mtazamaji nikukumbusha kwamba ama nikufahamisha kwamba Goodluck Gozbert ni mshindi wa tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume kwa Afrika Mashariki katika tuzo za Sauti zilizotolewa pale nchini Marekani Jumapili iliyopita. Lakini mwanamuziki wa Kenya Mercy Masika akichukua tuzo mwanamuziki bora wa kike katika ukanda wa Afrika Mashariki katika tuzo za Sauti zilizotolewa pale nchini Marekani Jumapili iliyopita. Kwanza hongera bwana kwa tuzo hiyo.
Asante, nashukuru sana.
Ni hatua kubwa sana.
Asante.
Pengine kwanza ni mafanikio, safari umeanza, umesogea mpaka sasa unapata tuzo kubwa nchini Marekani kutoka Afrika Mashariki peke yako unateuliwa kuwa msanii bora wa kiume. Pengine hii unajisikiaje kushinda tuzo kama hii?
Kwangu ni kitu kikubwa sana, lakini pia namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hiyo heshima, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Mungu aliniahidi, aliahidi kuniheshimisha. Kwa hiyo tuzo ni tuzo ya heshima, na kwangu kimekuwa kitu kikubwa kwa sababu Mungu ameniheshimisha, ni moja kati ya ahadi zake. Kwa kwangu ni kitu kikubwa, namshukuru sana Mungu.
Sababu ni tuzo tofauti, tumezoea tuzo zinatolewa nyumbani nyumbani nyumbani, lakini umekwenda kimataifa zaidi nchini Marekani, si jambo dogo.
Yeah.
Mlikuwa wasanii wangapi mnagombea kwenye hicho kipengele?
Kwa bahati nzuri naweza kusema ni Goodluck nilikuwa naiwakilisha Tanzania, lakini walikuwa waimbaji wengine wengi tu kutoka Kenya. Kwa mfano yuko artist alikuwa pale, ameshinda tuzo za Groove mwaka huu kama msanii bora wa kiume Kenya. Wako wasanii pia kama Willy Paul pia alikuwa pale, kuna Kolo Daddy Owen kwa wale ambao wanafuatilia muziki wa injili kwa Kenya. Nimepata hiyo neema ya kuchukua hii tuzo na kuileta Tanzania. Yes.
Kwa umechukua mbele yao tunasema ile.
Yes.
Lakini kwa upande wa kina dada kidogo basi haikuwa ya kwetu, tumekwenda Kenya kwa Mercy Masika.
Yes.
Ni jambo jema kwa sababu wote Afrika Mashariki tunasema ni ndugu wa moja.
Na kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya Mungu, basi sifa na utukufu tunavirudisha kwa Mungu.
Na pengine tuzo hiyo ndio sababu kubwa ya kutunga wimbo huu, unashukuru?
Shukurani ni wimbo ambao ulikuwa unaimba kwenye maisha yangu kwa muda sasa. Mungu amefanya vitu vingi sana, akanionyesha mengi ambayo ameyafanya kwa namna ambayo nilikuwa na mtazamo tofauti. Yuko ndugu yangu mmoja amewahi kuniambia, Ukitaka kumshukuru Mungu usiangalie watu wanaokuzidi katika mafanikio. Wakati mwingine hebu tazama hata wale unaowazidi, utaweza kujua Mungu amekutoa mbali kwa kiasi gani na uko katika ukubwa gani kwa sasa. Kwa hiyo Shukurani ni wimbo ambao umekuwa ukiimba, na wala si kwa sababu eti nimepata tuzo. Hata nisingekuwa na tuzo bado ningemshukuru Mungu. Hata nisingekuwa na uwezo wa kuvaa viatu sasa hivi bado ningemshukuru Mungu, sababu kuna watu hata hiyo pesa ya kununua viatu hawana. Yaani viko vitu vingi sana vya kumshukuru Mungu ambavyo nafikiri wakati Mungu ananipa mafanuo ya huu wimbo, ni yote niliyaona kwa umoja wake na katika ujumla wake. Haikuwa tu katika mafanikio ya kifedha au yale ambayo tunaweza kuyashika na kusema okay, Mungu amenibariki kitu hiki.
Nafikiri wimbo huu unamshukuru Mungu au unamshukuru Mungu. Hauna muda mrefu, kama tuseme wiki mbili tatu hivi sasa.
Yes.
Mapokeo yake tofauti na wimbo ambao ulikupa umaarufu mkubwa, Ipo Siku, kuna tofauti?
Yes, tofauti imekuwa ni kubwa sana. Naweza kusema labda pia huenda ikawa ni kwa sababu tayari watu wameishapata nafasi ya kujua Goodluck kupitia Ipo Siku, lakini umekuwa na impact kubwa kwa sababu unaweza kupita hata YouTube nikaona zile comment watu wana receive. Nimepokea simu mbalimbali kutoka kwa walezi wale ambao wamekuwa wakipenda na kuniombea kila siku, wanasema Goodluck, asante kwa ajili ya huu wimbo, ni kitu kingine ambacho umetupa ambacho ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni wimbo ambao umekuwa na mapokeo makubwa sana, mapokezi makubwa, kwa maana ya kwamba huwezi amini ni wimbo ambao umenistua, yani sikutegemea ungepokewa hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Ukutegemea sababu umegusa maisha ya watu zaidi. Pengine sasa, hebu shukuru moja kwa moja hapa na mashabiki ambao wameupokea kwa kiasi kikubwa, wa kusikia kwamba kweli umewapelekea kitu ambacho kinawagusa kwenye maisha yao.
Mi nawashukuru kwa kweli, nawashukuru, asanteni kwa vile ambavyo mliupokea Ipo Siku. Naamini wako vijana wengi, wako watu wengi, wako watumishi wengi wa Mungu, wako watu wengi ambao wananitazama sasa hivi kupitia Ipo Siku, kupitia Acha Waambiane, kupitia Wao, kupitia Nimesamehe. Mungu amewatoa hatua moja kwenda nyingine. Ni jambo ambalo kwangu namrudishia sifa na utukufu yeye. Na wakati huu nimeleta wimbo mpya wa shukurani. Naomba tu ukakusaidie kukumbuka vitu muhimu kwenye maisha yako.
Naam, hapo hapo
Kumbuka tu mengi mengi, na Mungu aendelee kubarikia sana.
imba nao wakati sasa una share nao.
Sijajua ubeti upi naweza imba hata.
Hapo hapo anzie.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi. Oh, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema wa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante Baba. Yes.
Walisema tunazika kesho, ila uliniponya na kaburi kwa huruma, na sitosahau wema wako wewe Baba. Shukurani zangu na shukurani zangu, shukurani zangu, asante Baba, asante.
David.
Na mtazamaji, huo ndo wimbo unaitwa Nashukuru, Shukurani, kwamba unarejesha shukrani kwa sababu yako mambo mengi kwenye maisha.
Shukurani. Yes, shukurani. Yes.
Unajua kwamba kuna vitu unavyo watu hawana, au kuna vitu watu hawana lakini wewe unavyo.
Yeah.
Kwa hiyo hapana, mapenzi ya Mungu, lakini mwisho wa siku lazima ushukuru kwa yote tunasema.
Na si kwamba eti ulichagua, ni Mungu tu amekupa neema. Yes. Yeah.
Pengine turudi, nikurudishe nyuma kidogo. Ipo Siku, Ipo Siku ili kuletea mabadiliko gani makubwa kwenye maisha yako kama kijana kupitia wimbo wa Ipo Siku?
Nimejifunza vitu vingi, nimeona mambo mengi, nimeuona ukuu wa Mungu, nimeona vile Mungu akifanya kupitia nyimbo. Wengi huwa wanafanya consideration sana ya mafanikio ambayo yanahusisha mwili, kwa maana nimefanikiwa kununua magari, nimefanikiwa kujenga nyumba, nimefanikiwa si kufanya hivi.
Au kujenga nyumba
Lakini unajua wakati nafanya wimbo wa Ipo Siku, ni wimbo ambao Mungu aliweka ndani yangu, akaruhusu kinywa changu kiuimbe. Vile umesaidia watu, vile nimekuwa napata mrejesho wa watu kufunguliwa, watu kutokukata tamaa, watu kusema asante Goodluck kwa ajili ya huu wimbo, yamekuwa mafanikio makubwa sana kwangu. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya huo wimbo, na kimekuwa kitu kikubwa sana kwangu, na kwangu ni mafanikio makubwa kwa sababu umesaidia watu, umesaidia wale ambao Mungu aliwakusudia. Na nasema Yesu asante kwa sababu ya hiyo neema, kwa sababu sikuwa nafikiri ungeweza kufanya makubwa hivyo. Wakati naimba pengine mimi niliuchukulia katika udogo ambao unahusisha yale ambayo Mungu amenipitisha.
ukudhania wewe ulikuwa unaimba tu kama karama ile, lakini
Yes, mimi naimba kwamba okay, Mungu umenipitisha hapa na hapa na hapa. Ipo siku yangu nami nitabarikiwa, ipo siku na mimi nitasogea kutoka hapa ambapo nipo. Lakini Mungu akaonesha mengi sana. Wako watu walikuwa na mapito makubwa na mazito kuliko mimi, lakini Mungu akawavusha na wamebarikiwa. Kwa kweli nimepata shuhuda nyingi kupitia wimbo, na kwangu ni mafanikio makubwa.
kwa maana hiyo kwamba kile ambacho ulikiimba katika Ipo Siku ni maisha yako halisi yalikuwa.
Yes. Yes.
Na tangu pale sasa kuna mabadiliko gani Goodluck Gozbert yule wakati unatunga ule wimbo kabla hujajua yale mapokeo yake kwenye jamii, na baada ya kutoa na jamii kukupokea, kuna mabadiliko gani tangu wakati ule mpaka sasa?
Mimi nafikiri watu, hebu ingia YouTube. Ingia YouTube, angalia video ya Ipo Siku. Ukimaliza njoo angalia video ya Shukurani. Ingia tu YouTube, unaweza kuelewa Mungu amenitoa wapi, niko wapi.
Tofauti kubwa.
YouTube utakutana na video zangu nyingine. Kuna wimbo unaitwa Nimelipiwa Deni, unaweza kupata nafasi pia ya kuona. Ukiangalia utajua Mungu amenitoa wapi, amenifikisha wapi. Kuna neema ya pekee imepita hapa katikati, na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Na mtazamaji, Ipo Siku ndo wimbo ambao ulimpa Goodluck umaarufu mkubwa katika medani ya muziki wa
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku ninajipa moyo.
Ninajipa moyo, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu, ona mimi ba, oh, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu, ona mimi ba, ona mimi barikiwe, anibarikiwe, ona mimi barikiwe wewe, uwe, ona mimi barikiwe wewe, anibarikiwe, ona mimi barikiwe wewe. Ya, uko hivyo. Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni ya wanadamu hayo. Ingawa sipati nani kwa muda mrefu, siachi kuomba, Mungu si kiziwi. Oh, binadamu wema ukiwa nacho.
Wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni ya wanadamu hayo.
Oh,
Ingawa sipati nani kwa muda mrefu, siachi kuomba, Mungu si kiziwi. Binadamu wema kiwa nacho, kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati.
nacho.
Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, nazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku ninajipa moyo, Siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, na mimi ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, na mimi nibarikiwe, anibarikiwe, nibarikiwe, nibarikiwe, anibarikiwe, nibarikiwe, Yamepita, unaombaga mtoto upati, utasubira maana yeye achelewi. Ona biashara imeandamwa mikosi upati, usimwache Mungu, waganga watakuponza. Mpo kwa ndoa ila nyumbani amani hakuna, msimwache Mungu, michepuko sio jibu. Umeugua, tumaini la kupona hakuna, usimtazame mwanadamu, siku yako imekaribia. Yeah, najua haya, najua haya, najua haya, najua haya.
Na mtazamaji, ndio Goodluck Gozbert huyo mwanamuziki wa muziki wa Injili. Kazi yake nzuri kabisa hiyo ambayo ilimtambulisha kwenye ulimwengu wa muziki. Ipo siku. Na kwa mtazamaji wetu hapa anasema anaitwa Patrick kutoka Mbezi Beach, anasema hongera sana kaka Gozbert, mtumishi wa Mungu, kwa kupata tunu ya kumsifu Mungu pamoja na tuzo uliyoipata.
Asante.
Hii ni ishara ya kwamba umevikwa taji ya ushindi. Anasema lakini kaka, mimi pia natamani kumsifu Mungu, sijui nianzie wapi. Lakini tamjibu baadaye.
Yes.
Alafu huyu anaitwa Shabani Miraji wa Arusha. Kaka uko vizuri, mshukuru tu Mungu, utafika mbali sana. Nampongeza sana na nahitaji mawasiliano yake, mimi ni shabiki wake. Alafu anaitwa hongera kaka Gozbert, mimi Debora kutoka Iringa.
Amen.
Alafu naitwa Rashida kutoka Mbagala, namkubali sana Goodluck, Mungu atakufanyia wepesi.
Amen.
Huyu anaitwa anasema anampongeza sana Goodluck kwa kututambulisha kimataifa, aongeze bidii. Anaitwa Ima Wakawe Shoko. Alafu anasema mimi naitwa Musa Othman Musa Shelvi kutoka Zanzibar. Huyu anazungumzia mambo ya Chelsea hapa. Alafu anasema Rehema kutoka Kawe aendelee kumuimbia Mungu, Mungu aendelee kumuinua. Alafu anasema naitwa Fatuma wa Tabata. Kaka, kazi nzuri. Mimi ni Muislamu lakini napenda nyimbo zako. Fatuma wa Tabata anasema ni Muislamu lakini anakubali kazi zako.
Asante.